Wapenzi watazamaji, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Karibu tena kwenye mwendelezo wa taarifa zetu. Taarifa zangu ambazo ninawapea nikiwa na ushahidi. Kwa hivyo kipindi ambapo napata kwamba mtu kama huyu anakuja kuniita a cheap propagandist, ninamshangaa. Kama basi ni cheap propagandist, anafanya nini huku? Yeye anapaswa kukua kwenye yale mambo ambayo yanatangazwa, William Ruto ameahidi hili, William Ruto amefanya lile. Lakini wacha nikwambie, kazi ya mwanahabari sio kupigia William Ruto magoti na wala sio kutangaza yale ambayo William Ruto amefanya. Kazi ya wanahabari ni kumulika pale ambapo serikali imekosea. Kwa hivyo kama wanatafuta mahala ambapo serikali inatangaza projekti zao, waende kwenye televisheni za serikali. I think I'm clear. Like now, my brother, umeniita a cheap propagandist. Leo Rais William Ruto alikuwa Kakamega County kufungua kitu ambacho kinaitwa SACCOS ambazo zinaweza zikafunguliwa na MCA, Member of Parliament, wakienda sana governor, au tuko na waziri wa SACCOS Bwana Wycliffe Ambetsa Oparanya. But the president anapanda ndege, anaharibu mafuta, anatoka Nairobi anakuja Kakamega kufungua SACCOS. What an embarrassment. Alafu Rigathi Gachagua akiuliza swali anaitwa mkabila. Like now today Rigathi Gachagua questioned the president. Aliahidi watu wa Bungoma kwamba atamaliza uwanja wa Bungoma Stadium ambao unaitwa Masinde Muliro Stadium ili michezo ya kimataifa, timu kama vile Manchester United, akasema timu kama vile Arsenali watakuja kucheza pale, kwa sababu ataunda uwanja ule wa michezo ukuwe wa international. Na kipindi ambapo ninazungumza niko na ushahidi. President mnamo Septemba 1 mwaka 2024 akiwa Kanduyi Bungoma aliahidi kwamba chini ya mwaka moja kufika Disemba mwaka 2024 hiyo stadium ya Masinde Muliro itakuwa imekamilika. Isitoshe, alipokuwa anafanya sherehe za kitaifa upande wa Bungoma, aliahidi kwamba kontrakta hatatoka kwa saiti hadi akamilishe uwanja huo wa Masinde Muliro Stadium ukuwe wa kimataifa. Utashangaa uwanja huo sasa hivi uko mahame, ulisaulika na pesa zikapotea.
Disemba tutakuwa tumetengeneza international stadium hapa Bungoma, na hii stadium yenu itakuwa FIFA mataifa hapa Bungoma, na nyinyi mtakuwa wenyewe hapa.
So tutakamilisha stadium yenu, tutajenga vizuri to the highest standard possible, ili sasa mtakuwa na international stadium hapa. Mechi ile inachezewa any part ile ya Arsenal ama Manchester United wanaweza kuja kucheza hapa. Mambo ya airport vile vile tumekubaliana, si mnajua ilikuwa airstrip. Sasa tumekubaliana tutawacha isikue airstrip, sasa tutajenga ikue airport. Contractor haondoki hapo mpaka ikamilike. Ninasikia speaker ni fan wa Arsenal.
Gachagua mwenye aliuliza Rais William Ruto hilo swali kwamba ahadi ambayo aliweza kupeana upande wa Western part of Kenya kuelekea kwa Mulembe kwamba atajenga uwanja wa Masinde Muliro Stadium ukuwe uwanja ambao timu za kimataifa zitachezea. Alikuwa amekita kambi za kisiasa upande wa Western part of Kenya. Gachagua is in Western part of Kenya with opposition leaders, wanatafuta kura. William Ruto alipoona kwamba Gachagua yuko upande wa Western part of Kenya, na yeye alikimbia kwenda kumharibia Rigathi Gachagua jina upande wa Western part of Kenya, mpaka akasahau akasema kwamba amemaliza uwanja wa Masinde Muliro huu sasa ambao tunauzungumzia, kitu ambacho ni uongo.
Watu ambao hawana mpango yoyote ni porojo mingi wanazungusha. Ukiwasikiza wakitembea na huku wanasumbua watu. Wanaingia kwa masoko wanapigia watu kelele, hawauzi nyanya, hawauzi kuku, hawauzi chochote. Wameenda huko na maloudspeaker kupigia watu kelele. Wanaenda huko kanisani, hao si wa members wa kwaya, sio wahubiri, hawatoi shuhuda, ni watu ya kwenda kusumbua watu kanisani. Wanaenda huko kwa mazishi, hata hawajui nani amekufa, anaenda kupigia watu kelele huko. Na ndio mnasikia wanatangatanga huku, oh, hakuna kitu imefanyika. Oh, hakuna kitu imefanyika. Oh, sijui nini. Kwanza walianza wakasema ya kwamba yale mambo huyu William Ruto anasema hayawezekani. Si walisema huko? Wakasema ati Ruto ni muongo. Sasa mimi nataka niwapashe wakuje hii Western Kenya, tuwaambie ile Mumias ilikuwa imekufa, sasa imeamuka. Ile Sony ilikuwa imekufa, sasa inafanya kazi. Waende waone stadium ya kule Bungoma imekamilika.
Ruto ni mtu wa kutoa ahadi na anakosa kutimiza hizo ahadi. Mimi simchafulii jina, ninamumulika, ninamuangazia. Sijui kama unanielewa. Ninamulika niweza kuona yale ambayo aliweza kuahidi kama yamefanyika. Hii ni miaka miwili tangia Rais William Ruto alipoahidi kwamba uwanja huo wa Masinde Muliro utakamilika. Sasa hivi uwanja huo bado haujaweza kukamilika. Uwanja huo hauwezi ukaandaa hata michezo ya CHAN. Hauwezi kabisa. Na rais aliweza kutoa ahadi ambazo hakuweza kutimiza na hajaweza kutimiza. Tunaelekea kumaliza mwaka, tunaelekea uchaguzi na yuko karibu kumaliza muhula wake. Sasa hebu jiulize, kama ahadi ambayo aliweza kutoa 2024 hajaweza kuitimiza, ni ahadi ambazo anazidi kuwapea sasa hivi.
And what is so sad about Western is that the person who chairs the National Assembly as speaker comes from here, and he looks at the budget every year and he sees there's nothing for that stadium. And when the president comes to Western and says, I'm going to construct the stadium, they're the ones who tell people that you can see the president constructing a stadium here, using what resources? If the money's not on the budget, you've not seen it on the budget yourself. Hiyo pesa imetoka wapi? So we have to have structured development. Sio tu naamka siku moja sema nakuja kuleta kitu hapa kwa budget hakuna. Then you make too many promises that cannot even fulfill. So what you do is that if he comes today, he'll forget that he already made that promise there. Atakuja kusema now set aside 1 billion for the Masinde Muliro Stadium. Atasema tena.
Because uwanja huo wa Masinde Muliro Stadium ambao aliweza kuahidi, mahala ambapo ataleta timu kama vile Man U, ataleta timu kama vile Arsenal, wananchi waweze kumuona Bukayo Saka. Bado uwanja huo nyasi zimeweza kumea kiasi cha mita 3. Sasa hebu nikuulize, uwanja kama huo, nyasi kama hizo ambazo unaziona hapo, zinaweza zikaruhusu Manchester United na Arsenali wacheze hapo? Hapana. You know, the problem with the current president is because he lies too much. Huyu alikuwa ni darling ya Wakenya. I'm telling you the truth. 2022 during the campaign period, Ruto angezungumza na wananchi wangesema kwamba malaika ameshuka kutoka juu mbinguni. Angezungumza hata mapasta wangesema kwamba huyu ndiye rais ambaye sasa Kenya inahitaji aweze kutransform Kenya kwa sababu Kenya imebaki nyuma. Kumbe wale marais ambao wamepita, Uhuru Kenyatta, Mwai Kibaki, akina Moi, angalau walijaribu. Huyu kazi yake amelala zaidi ni kutoa ahadi baada ya ahadi nyingine.
Kuelekea katika uwanja huu kubaini ukweli wa mambo. Pamoja na mpiga picha Isaac Mutiso tukatua katika uwanja huu na kuanza kuukagua. Ole wako, uwanja huu umetafuna mamilioni ya pesa kiasi cha kuteuka, lakini mwonekano wake ni wa kutamausha. Ukiingia hapa unakaribishwa na nyasi ndefu ajabu zaidi ya mita 1. Hili likienda kinyume na maelekezo ya shirika la soka duniani FIFA ya urefu wa kati ya milimita 25 hadi milimita 35 kuhakikisha mpira unadunda vizuri na pia usalama wa wachezaji unazingatiwa.
Mfano, the Kerenga Airport upande wa Kericho. I was there kipindi cha Wasiti Mashujaa Day. Uwanja ule wa Kerenga Airstrip haujawahi kamilika mpaka sasa hivi. Tuko na uwanja mwingine ambao aliweza kuahidi upande wa Kisii unaitwa Suneka, akasema chini ya miezi 4 utakamilika. Huu ni mwezi wa pili tangia Ruto aondoke pale. Uwanja ule, the moment President Ruto aliondoka kwa site, contractors walimfuata. Let me tell you the problem with President Ruto, and this is the reason as to why Kenyans are ganging against him. The president makes too much promises that he cannot even fulfill. You know, rais anaweza kaahidi mambo mengi, barabara nyingi ambazo hawezi akamaliza. Let me give you an example. Nikimalizia, unaona hizi barabara ambazo ameahidi kote nchini hawezi akamaliza. What he is going to do as we are nearing the 2027 general election, kitu ambacho atakifanya ni hichi. Kwa kila barabara ambayo aliweza kuahidi, kwa kila mradi ambao aliweza kuahidi, atahakikisha kwamba ametuma tractors pale ziendelee kuchimba chimba, na sio eti kwamba ataunda ikamilike. Hapana. For you to see that the contractor yuko kwa ground, lakini hakuna pesa za kuunda. For you to see that the president is about to deliver what he promised. But after the general election of 2027 is when now you will see the real character of President Ruto. Those contractors will disappear from the ground. Ninakwambia ukweli, mimi sidanganyi. Nimemsoma Rais William Ruto mpaka nimemmaliza. Akitaka kitu kutoka kwa nyinyi, kama mfano aliwaahidi barabara, ataleta tractors kwa ground zianze kuchimba, awaambie kwamba ni huyo contractor atoki hapo. Sasa mfano kama hiyo uwanja wa Masinde Muliro, alisema kwamba contractor hatoki kwa ground.
Mpaka akamilishe. On top of that akasema kwamba ataunda international airport upande wa Bungoma. Vyote vimekamilika kweli? Bado. Bado. That is the reason as to why Kenyans, we need to think beyond these fake promises. Mnaona hizi pesa ambazo mnaongwa 100, 100, 1000 na hao wanasiasa ambao wako kwa serikali, hizo ni pesa ambazo mnapaswa kujengewa barabara, kuundiwa stadium. Mnapewa 1000, umetafuna barabara yako, umetafuna stadium yako. Sasa wale ambao mnaniita cheap propagandist, sijui ni propagandist, pole sana. I'm doing my work and I'm not going to surrender. And in fact, now I'm going to increase my speed. What is your take?